Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, ni wakati mwingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea salama, na hapa tuko Mwanza, wilaya ya Ilemela, ambayo ni kata ya Kawekamo, lakini maarufu kama Msumbiji. Na hapa niko na mwenyeji wangu ambaye ni Mchungaji Martin Lupingu, ambaye anapitia changamoto moja kubwa sana kwenye maisha yake, lakini bado anamtumainia Mungu. Anakwambia ameishi akiwa na tundu kubwa ubavuni ambalo linakwenda kufanya kifua chake nusu kiko wazi kwa ndani. Ni kitu ambacho kinastaajabisha sana kwamba anawezaje kutembea, lakini anawezaje kuishi akiwa na hali hiyo. Tumemfikia na tutazungumza naye. Tunakuomba basi uangalau tupe masikio yako, lakini pia tupe macho yako kuangalia kama ni kwenye runinga yako, kwenye simu yako, kwenye kompyuta yako, ili tuweze kuangalia jinsi gani tunaungana kumsaidia Bwana Lupingu. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo nikikuletea haya kutoka jijini Mwanza, Nitetee Foundation. Pole sana na tunamshukuru Mungu tumefika kwako. Unaweza kutuambia majina yako na historia yako angalau kwa kifupi, tujue haswa ni nini kinachokusumbua mpaka umeweza kutafuta namba zetu za simu na kuomba tukutembelee kuangalia kile kinachokusumbua. Karibu sana.
Asante sana. Mimi naitwa Mchungaji Martin Lupimo, niko hapa ni na mke na ni na watoto watatu, na ni kweli nimekuwa na changamoto ya muda mrefu sana, na kwa wafuatiliaji nimeshatoka kwenye mitandao aina mbalimbali, lakini kwa sasa nipo hapa nahangaika na hiyo shida ambayo imeanza kunisumbua tangu mwaka 98 mpaka sasa nikiwa na mateso haya. Mara ya kwanza nilikuwa nahangaika na tundu ambalo nilifanyia operation tangu tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2000. Nimekuwa nikihangaika nalo. Nililazwa Muhimbili tangu 98 mwezi wa 3. Nikafanyia operation tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2000, na baada ya hapo waliondoa mbavu tatu pamoja na pafu lilionekana limeoza, wakawa wameliondoa, wakawa wameniwekea open chest window drainage. Kwa hiyo ninaishi na tundu kubwa sana ubavuni mpaka dakika hii. Kwa hiyo nimekuwa na mateso hayo muda mrefu ambayo yamenichukulia muda. Nilikuwa nimezoea tangu mwanzo, nimehangaika nalo nikiwa na mke wangu ananisafisha. Nimehangaika sana na hii kitu, ina bleed damu, tunateseka hivyo. Ninavyoongea sina mbavu tatu na sina pafu, na hilo tundu lipo. Ukweli mateso nilionayo mpaka dakika hii ni Mungu tu, mimi naishi kwa neema ya Mungu mpaka sasa.
Pole sana Mchungaji Martin, lakini pia umesema wewe ni mchungaji, ni mchungaji wa kanisa gani hasa?
Mimi kanisa langu inaitwa Jerusalem International Ministry, liko Kishiri ndo lilipo.
Na ni kanisa ambalo wewe ndio kiongozi au kuna viongozi wengine?
Kanisa hilo mimi ndio kiongozi. Kihistoria ya hiyo kanisa, mimi Mungu aliniita nikiwa na shida hii. Mungu alinitokea, aliniita, nikaanza kumtumikia. Nimezunguka sana nchi mbalimbali na nimezunguka mikoa ya Tanzania hapa. Ninafahamika nikifanya mikutano, nikifanya semina mbalimbali kwenye makanisa mbalimbali mikoa ya Tanzania hapa. Lakini mwaka juzi wakati wa corona Tukazuiliwa kutoka. Kwa hiyo tukawa tumeanzisha sasa huduma ili na mimi niweze kukaa kutulia. Baada ya hapo nilihusisha watu mbalimbali kwa ajili ya huduma yangu na watu ambao walikuwa wananifahamu, wengine wako nje walioniona kwenye mtandao. Tukawa tumehusisha, tukawa tumepata neema wakatusupport, tukawa tumejenga kanisa. Unaona, kwa maana hiyo mimi ndo kiongozi wa hilo kanisa.
Okay, hongera sana. Na kanisa ulijenga kwa nguvu zako au ulijenga kwa udhamini?
Hapana, kanisa sikujenga kwa nguvu zangu, japokuwa kweli na niliwekeza na mimi hapo pamoja na mke wangu tulichokuwa tunapata, lakini kuna watu mbalimbali walinisupport, walioniona kwenye mtandao wakapenda huduma yangu na ushuhuda wangu. Wengine wako nje walinisupport, wengine wako Marekani, nchi mbalimbali walinisupport watu na wengine wako hapa Tanzania nao pia walinisupport.
Wakati unakuja kwetu ulisema kwamba unatafuta msaada kwa ajili ya matibabu na ukasema kwamba msaada huo ni mkubwa.
Ndio.
Ni msaada gani haswa ambao unahitaji kwa ajili ya matibabu?
Ilitokea tatizo moja la kuwa nasikia maumivu mgongoni makali sana. Naenda nawaeleza madaktari wangu juu ya hilo hitaji, wananiandikia dawa na hivyo natumia, maumivu yanatulia kidogo, lakini yakaendelea kuwa yanaongezeka maumivu, yakawa makali sana kiasi kwamba siwezi kulala. Baada ya hapo ikabidi sasa tufuatilie vipimo. Nikawa nimeandikiwa CT scan, nikaenda nikafanya CT scan kwa mara ya kwanza, ikaonekana nina uvimbe mkubwa sana ambao umelala kuanzia kwenye mgongo ukaja ukatokea mpaka kwenye tundu. Na ni kweli mke wangu anayefanyaga dressing huwa alikuwa ananiambia kwamba kuna kitu. Sasa yeye kwa sababu na yeye ajui, alikuwa anaona kama nyama zinaota ndani. Hakujua kwamba ni uvimbe. Hata kwamba labda neema ya Mungu imeshuka, nyama zinaota ndani. Hakujua kwamba ni uvimbe. Unaona? Lakini akawa anashangaa kwamba hiki ni kitu gani ambacho kinachotokea hivi. Baadaye tukawa tumeenda sasa, akawaonyesha madaktari. Kwa sababu yeye ndo anaona mazingira ya ndani. Kama jamani, mimi kuna vitu vinanichanganya hivi.
Unasema anaona ni tundu kubwa kiasi kwamba yani akiangalia anaona ndani.
Ya, ni tundu kubwa sana. Maana tundu ni kubwa, ukiangalia kila kitu ndani kinaonekana.
Ndani sehemu gani?
Ndiko hapa. Ndio.
Na hilo tundu limeenda mpaka wapi kwa ndani?
Yaani in short kwamba upande huu hakuna kitu, kuko open. Unaona? Pafu alishaondoa. Kwa hiyo upande huu hakuna kitu na kuna plastic surgery mbavu. Kwa maana hiyo baada ya hapo ndo akawa ameweka ile tundu. Kwa maana hiyo hakuna kitu upande huu. Ndio.
Na alifundishwa kukusafisha au yeye ni nesi au ilikuwa?
Mama alifundishwa, sio nesi. Alifundishwa baada make tumekaa Muhimbili muda mrefu, na alifundishwa na Profesa Lema aliyekuwa Muhimbili, ndo walionifanyia operation. Kwa hiyo tumekaa naye muda mrefu. Sasa ikabidi kwa jinsi tulivyokaa pale Muhimbili muda mrefu, ambia kwamba hili tatizo litakaa muda mrefu. Kwa hiyo tukisema kwamba tukae hospitali sio rahisi kuendelea kunani, kwa sababu tutakuwa watu wa hospitali tu sasa, na sisi hatuna uwezo mwingine, mali zetu zote tuuze. Ikabidi tutolewe na tusogezwe karibu na huku nyumbani. Kwa maana hiyo mama yeye alifundishwa na madaktari kutoka Muhimbili, na ndo daktari wangu sasa hapa nyumbani. Kwa kila kitu kinachotokea, infection za damu wanapambana nazo, ikizidi sana ndo tunaweza kwenda Bugando.
Pole sana. Kwa hiyo wakati mwingine kidonda kinakuwa kina bleed.
Ya, kinatoa damu tena sio kidogo. Kwa hiyo inatokea kama nimepata infection, damu zina bleed, inabidi mpaka nikaongezwe tena damu.
Ni damu tu au zinachanganyika na uchafu?
Damu ni wakati huo damu zikianza kutoka huwa ni damu, lakini pia uchafu huwa unatoka.
Pole sana. Ni changamoto gani unaipata ukiwa umechelewa kufanyiwa dressing na mke wako?
Changamoto ni harufu ndo inasumbua. Unaona harufu, kwa maana ukiona harufu huwezi ukatoka kwenda hata kwa watu mpaka ufanye dressing.
Hii harufu ninayosikia ni kwamba inatoka kwenye kidonda chako.
Ndio.
Mtazamaji wa makala yetu, tunayezungumza naye ni Martin Lupingo ambaye ni mchungaji, lakini kweli unaambiwa duniani hujafa hujaumbika, na unaambiwa Mungu akiamua kukuletea jaribu huna jinsi, unapaswa upigane nalo mpaka pale ambapo litaondoka. Ninasikia harufu. Sasa nilikuwa najaribu kuangalia labda kuna kitu gani hapa kinatoa harufu. Anakwambia yeye mwenyewe ni anatoa harufu kwa sababu hajafika ule muda ambao mke wake anamsafisha. Lakini pia yawezekana ni kwa sababu alikuwa anatusubiri tufike. Yote kwa yote, ninaomba umsaidie Martin kile ambacho atakihitaji kutoka kwako, ili basi aweze kufanyiwa matibabu, arudi kuolea kondoo ambao amekabidhiwa na Bwana. Tunaendelea kuzungumza naye na zaidi, kabla sijazungumza na mke wake, kipekee kabisa Mungu ambariki kwa kile ambacho anakifanya kwa mume wake. Mchungaji,
Ndio.
ulivyoambiwa kwamba una huo uvimbe, uliambiwa nini kinachotakiwa?
Baada ya kufanya ile CT scan kwa mara ya kwanza, wakasema kwamba nina uvimbe mkubwa ambao una sentimita 7. Unaona? Lakini ule uvimbe umekula ubavu kipande, yani ukaachanisha ubavu. Umekula ubavu katikati. Ukaachanisha ubavu na unaelekea kwenye uti wa mgongo. Naona na umekuja mpaka kwenye ile tundu. Sasa madaktari wakakaa kwamba shida hii ni nini, inawezekana labda ni kansa. Unaona, wakawa wamenihamisha kitengo wakanipeleka kwenye kipimo, kwenye kitengo cha kansa ili wakaweza kuchunguza. Tukawa tumepelekwa kule, wakawa wamechukua kile kipimo cha kansa wakakata ile nyama. Tukapewa wiki 2 tufate majibu. Baada ya kufuata majibu wiki 2, wakasema kwamba bado majibu yani yanachanganya, kwa sababu jinsi walivyokuwa wanatarajia wao kwamba uvimbe umekula ubavu, walijua kwamba ni kansa. Wakasema turudie. Kwa hiyo hawakuwa na majibu halisi kwa mara ya kwanza. Wakasema wafanye tena procedure nyingine, wakate nyama kwa mara nyingine ili waangalie vizuri.
Ambapo wanakata pale kwenye uvimbe.
Hapana, walikuwa wanaingilia mgongoni. Unaona, wanaingilia mgongoni ndio wanaenda wanakata ndani kwenye uvimbe.
Kwenye huo uvimbe wenyewe.
Baada ya hapo wakafanya hiyo procedure kwa mara ya pili, wakaenda wakakata. Wameangalia, majibu yakatoka sio kansa. Wakawa wamenirudisha tena kwa madaktari wangu, wasema kwamba sio kansa. Baada ya hapo wakakaa sasa madaktari wangu kwamba kama sio kansa kwa nini ubavuliwe? Wakakaa waangalie namna gani sasa kuweza kutibu huu uvimbe. Sasa walivyoangalia jinsi ulivyokaa uvimbe, umekaa vibaya sana. Kwanza umelalia huko mgongoni, ukaja ukaungana na hiyo cover iliyoko ndani, iliyo nani kwenye moyo, ndio ikaja ikatokezea mpaka huko kwenye tundu. Kwa maana hiyo kutoa ni ngumu sana, ikawa haiwezekani. Ndio wakawa wamejaribu kufanya kuangalia kwamba namna gani naweza kanisaidia. Wakaniambia Tanzania hii kitu hatuwezi. Wakawa wamejaribu kuwasiliana na madaktari wa Muhimbili, wakasema hawawezi. Kwa hiyo kesi ndio wakawa wameniambia kwamba ili tatizo kwa nje inawezekana. Unaona, ndio wakawa wamejaribu sasa kuwasiliana na watu wa India. Unaona, kuwasiliana na watu wa India, wakasema kwamba inawezekana kuweza kufanyiwa upasuaji huu. Ndio, kwa kweli baada ya kupewa hayo majibu ndo wakaniambia kwamba kwa India inawezekana, lakini nilipata shoko kubwa baada ya kuja kuambiwa kwamba nahitaji nipate zaidi ya milioni 40 kwa ajili ya kwenda kutibiwa India. Unaona, na mimi kwa sasa uwezo sina, kwa sababu tatizo limekuwa la muda mrefu sana. Nimehangaika, nina watoto ambao wanasoma, wanahitaji msaada kupitia mimi pia. Unaona, kwa hiyo niko hapa ninateseka, na gharama tu ndizo ninazozitumia mpaka dakika hii ni kubwa sana kwa ajili ya kufanyia dressing kwenye kidonda, vifaa ninavyotumia, dawa ninazotumia mpaka dakika hii.
Hata dawa nazotumia za maumivu mpaka dakika hii. Kwa maana hiyo, ukweli kulingana na mazingira yangu ninavyoishi mpaka dakika hii, sina uwezo wa kuweza kupata hizo pesa. Unaona, sina uwezo wa kupata hizo pesa. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kupata msaada ili niweze kupata matibabu na mimi nirudi kwenye hali yangu ya kawaida.
Pole sana baba mchungaji.
Asante sana.
Na kwenye kanisa lako kwa sasa unaweza kuendelea na huduma au nini kinachoendelea kwenye kanisa lako? Na pia ulikuwa na waumini wangapi?
Unajua kanisa langu halina muda mrefu. Unaona, washirika waliopo ni wachache na ni washirika wale wa hali ya chini sana. Unaona, ni wachache na mazingira yaliyopo kwa sasa washirika ni wachache. Unajua watu wanaangalia mchungaji anafanya nini. Sasa mimi mara nyingi kweli ninaenda pale, lakini mara nyingi unakuta kwamba naenda kanisani, naweza kaenda kulala, saa nyingine nisiende kanisani kulingana na mazingira. Maana sasa hivi ukweli uwezo ni sina, na kutoka hapa nilipo kwenda kanisani kuna umbali. Saa nyingine nauli ninakosa, unaona, inabidi nikae. Saa nyingine maumivu yanazidi na nisiende. Sasa mama kwa hali anayojua mimi nilivyo hawezi akatoka. Kwa maana hiyo kama mimi sitaenda na mama hawezi kwenda. Kwa maana hiyo tumejikuta washirika wamekuwa wachache sana. Unaona, hakuna uwezekano kusema kwamba wanaweza kanisaidia chochote.
Sasa maisha yako na familia yako, kuna mahitaji tu muhimu kama chakula na vitu vingine, mnapata wapi lingali mko ndani wote?
Ni kwamba niseme tu kwamba ninamshukuru Mungu kwa kunipa mke, hilo lazima tu niliseme. Maisha tunayoishi kwa sasa ni magumu kiasi fulani, ambapo mama ndo anahangaika, anaenda anauza juisi, ndo tunakuja tunapata, kwa sababu kanisani kule hatutegemei sadaka. Sadaka inatoka pale sana sana ni nauli ya kuturudisha kutoka kule kuja hapa. Unaona ni mbali, na sisi kule hatuna nyumba. Kwa maana sisi hapa tunaishi kwa mama anavyohangaika kuuza juisi, anaenda anatembeza juisi, alafu anarudi. Kinachopatikana tunafanya hivyo. Saa nyingine labda watu kama mtu ameguswa kunitumia kahela, napigia ndugu na jamaa ambao nilikuwa nao karibu, namshirikisha kama kuna chochote anakutumia.
Na nikirudi nyuma, Miss Martin mchungaji, umesema kuna watu walikusaidia ambao wako nje ya nchi na wengine wako ndani ya nchi kipindi unajenga kanisa. Je, umewahi kuwarudia ukawaambia changamoto ulionayo?
Nimewahi kuwarudia wengi, nimewasiliana nao pia, lakini unajua inafika sasa wakati mtu anachoka. Unaona, nao walifanya kwa kipindi hicho kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Unaona, walifanya hivyo, lakini wengi sasa hatuna mawasiliano kwa sababu nao walifanya kwa wakati huo. Unaona, wengi hata ukisema ukimpigia simu anasema kwamba kwa sasa sina uwezo, nao walifanya kwa wakati huo.
Na nyie wachungaji, kuna umoja wa wachungaji, kuna makanisa mengine, na tunaamini kwamba ulishaongea pia, umesema uliongea kwenye mitandao ya kijamii na kwenye media nyingine, yawezekana wachungaji waliona. Wachungaji kwa umoja wenu wamekusaidia nini, ikiwa ni pamoja na maaskofu na makanisa mengine?
Ya, mimi kwa ukweli sijawahi kupata msaada kutoka kwa wachungaji wengine. Unaona, labda mtu akutumia shilingi 20,000 kwa ajili ya dawa, ndio msaada naopata, labda shilingi 30,000 kwa ajili ya dawa kwa wachungaji ambao nawasiliana nao, lakini kusema kwamba nimepata labda msaada mkubwa kwa ajili ya wachungaji, hapana. Unaona, na mimi nilikuwa bado sijaingia sana kule kwa sababu kama nilivyokuambia kanisa langu bado ni changa, bado jipya.
Ni changa.
Kwa hiyo sijaingia sana kukaa na maaskofu na wachungaji wengine.
Pole sana mchungaji Martin, lakini pia yawezekana kuna wengine waliokusaidia kujenga kanisa, lakini kuna wengine wapya pia. Kuna viongozi wa serikali na kuna watu wenye moyo mwema wakiwepo Wakristo pia na wenye dini nyingine Waislamu wanakuona. Unawaambia nini juu ya afya yako na familia yako?
Mimi niseme tu kwamba ukweli mimi hapa nilipo nipo ninateseka. Mtu anaponiona niko hivi, mimi naishi kwa dawa za maumivu mpaka dakika hii, na Tatizo linazidi kuongezeka, hata mimi naliona linazidi kuongezeka kabisa. Uvimbe unaongezeka kwa sababu kuna hali ambayo naiona hata upande wa huku kwa sasa, na hata nikilalia huku inakuwa ni shida, napata maumivu makali sana. Hata mama akiwa ananifanyia dressing tofauti na zamani, maumivu yanaongezeka. Kwa hiyo uvimbe unazidi kulanda kuja huku, unaona. Hata uti wa mgongo umeguswa. Imefika wakati nasikia kama shoti unapotembea kuanzia hapa mpaka kwenye miguu. Inafika wakati miguu unashindwa kuinyanyua, unaona. Kwa hiyo kama ninataka kuparalyze. Kwa nilikuwa nahitaji msaada mkubwa sana kwa Tanzania na watu wa nchi mbalimbali ambao wananisikia na wale ambao wananifahamu, na kulingana na shida yangu nilionayo, nilikuwa nahitaji msaada mkubwa sana. Na pia nilikuwa nahitaji hata kwa viongozi wa serikali wakiwemo wabunge wangu wakina Angeline Mabula, hata wabunge wa Mwanza wakina Mabula wa Ilemela, make kanisa langu liko Ilemela, mimi ninaishi kanisa langu liko Nyamagana, mimi naishi Ilemela. Unaona, kwa nahitaji sana, wapo mawaziri, yupo mheshimiwa rais, nilikuwa nahitaji wanapoona shida kama hii, nahitaji support yao ili niweze kupata matibabu na mimi nirudi kwenye hali ya kawaida.
Hebu tutajie namba zako, aidha za simu, akaunti namba zako, hela iende wapi kwa ajili ya matibabu yako, kwa yeyote ambaye anaguswa.
Namba yangu ya simu inayopokea M-Pesa ni 0763 0763 48 00 30, 07 0763 48 00 30. Lakini ipo namba ya Tigo ambayo inapatikana hata WhatsApp kwa watu ambao watatamani kuwasiliana na mimi kwa njia ya WhatsApp na kujua mambo mengi zaidi ni 0655 0655 611 611 491.
Mtazamaji, na majina ya hizo hela
Na zote zinapokea. Majina yanatoka Martin L Madalali,
ndo majina yako ya hela.
ndio majina yangu niliyosajilia.
Okay. Mtazamaji, huyo ni mchungaji Martin, tumezungumza naye kwa kirefu, japokuwa amekaa na anaonekana amekaa kwa shida, kwa sababu kadri anavyozidi kuongea anaendelea kuinamia upande mmoja. Mimi hali ninayoisikia kutoka kwake, nadhani tungekuwa tunaisikia wote, ungeguswa zaidi. Lakini naomba tu Mungu mkaguswe kwa ajili ya baba huyu mwenye familia. Na watoto wako kwenye elimu inaendelea nini? Wanaendelea na elimu vizuri?
Watoto wangu kwenye elimu wanaendelea vizuri, lakini mpaka sasa na ile mtoto ambaye yuko chuo anasomea famasia hajaripoti chuo kwa ajili ya kukosa pesa, yuko nyumbani mpaka sasa. Kulingana na changamoto ambayo tunaipitia kuanzia mwezi wa 9 mwaka jana na mazingira tulionayo kwa sasa, tabu ambayo tunaipata tunaipitia kwa sasa.
Anadaiwa shilingi ngapi?
Jumla na hosteli ni 2,500,000.
Na anasoma chuo gani?
Anasoma Bukwazi, kiko Buhongwa.
Chuo kiko wapi? Ni branch ya Bugando.
Ndio.
Okay, mtazamaji umemsikia Martin. Sasa ninaomba nimuache kwako, lakini nitakwenda kuzungumza na mama, ikiwezekana pia tusikie sauti kutoka kwa watoto wake. Wana kipi cha kumwambia baba yao kipindi hiki ambacho ni kigumu sana kwake.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka, bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.